Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na FAHYMA. Jamani, vita watu wanasema kwamba mwisho wake sijui ni upi, kwa sababu kila kukicha watu bwana wanashambuliana kweli kweli. Paula pamoja na FAHYMA watu wanashambuliana mno. Inavyoonekana ni kwamba wote bado wanamhitaji RAYVANNY ya kwa sababu kushambuliana shambuliana hivi maana yake inaonyesha kwamba yule jamaa alikuwa anawapa vitu ambavyo roho inapenda. Kwa hiyo ndio maana kumove on inakuwa ni shida. Bado haijafahamika mpaka sasa hivi kwamba FAHYMA karudiwa na RAYVANNY au la, lakini asilimia kama fulani fulani hivi inasemekana kwamba RAYVANNY karudisha majeshi kwa FAHYMA, na Paula yeye bado ndo hivyo anahangaika kivyake, lakini naye pia bado anaonekana anarusha vidongo kweli kweli kwenda kwa FAHYMA. Paula ndo alianza kurekodi video ambayo ikionyesha akiimba wimbo wa Meja Kunta, ule sijui ni nini nakupenda wewe, huyo sijui bwanako, nadhani wa wimbo watu wengi wanaofahamu. Sijui ni nini mimi nimekuhudumia katoto kazuri na kupenda wewe na huyo bwanako. Sasa huo wimbo Paula akawa anauimba kwamba wewe unakuja sijui unanipenda sijui ni nini, alafu unasema eti una watoto, nakupenda wewe na huyo mwanamke wako na watoto wako. Sasa Paula ndo akawa anaimba hivyo kwamba bwana anampenda RAYVANNY hata kama ana watoto anampenda yeye huyo mke wake na watoto wake. Sasa FAHYMA akaja akasikia hicho kijembe cha Paula. FAHYMA naye bwana akawa ameingia zake, akarekodi video akatuma, anasema eti nakakuta ka mtu kanarekodi eti wimbo kanasema eti nakupenda wewe na mke wako na watoto wako sijui nini nini, unajua zile kwa manake kama FAHYMA akawa amemjibu Paula. So nadhani tuangalie hapo jamani hizo video akijibishana, alafu tuje tuone hapa maoni ya watu wanasema nini.
Nimesema sikuachi, nakupenda wewe na huyo mke wako. Hata kama mna watoto, nakupenda wewe na familia yako.
Unakakuta kademu kenyewe kanaanza, nakupenda wewe na huyo mke wako, nakupenda wewe na familia yako. Hivi nyie hamuogopi eh? Hamtuogopi eh?
Baada ya kuangalia huyu akaja akasema kwamba Paula vizazi FAHYMA, hawa watu vita yao ni kubwa sana. Hawa watu vita yao ni kubwa sana. Mwingine akaja akasema kwamba afadhali tumerudi huku aisee. Afadhali tumerudi huku aisee. Mwingine pia akaja akasema ila hawa dada jamani, kaa hivi huyo RAYVANNY anawapaga nini mpaka wanamgombania hivi? Kaa. Alafu hii clip ya Paula ni ya muda sana, na hapa anayeteseka ni FAHYMA kwa sababu yeye ndo anaonekana kujibujibu sana. Anasema kwamba ila nyie huyu kaka ni mnafiki, ndo maana anawagombanisha hawa mabinti. Hebu Paula achana na huyo mwanaume kaa. Anasema ndo mgombanishi hapa, anawachanganya. Anasema move on Paula. Anasema kwamba you deserve a real gentleman na sio RAYVANNY. Epuka madrama drama na mambo ya kugombania wanaume, ni ushamba na ushapitwa na wakati. Naona bwana. So hapo yeye anamshauri Paula kwamba Paula aendelee na maisha yake, aachane na mambo ya kugombania wanaume kwa sababu ni ushamba na alishagapitwa na wakati. Yeye akaja akasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba na bwana mwenyewe hata hana habari nao jamani, yuko busy na Global Way akichoma magari kwamba RAYVANNY ndo kwanza ye yuko busy na mambo yake ya Global Way. Naona bwana mziki wake kupeleka globally. So huyu hapa anasema yuko zake busy na Global Way anachoma magari. Mwingine akaja akasema nchi na wadada wa hovyo sana hii. Yeye akaja akasema kwamba yuko busy na nini? Akasema kaka yuko busy kuvunja rekodi za gharama. Anasema hawa nao wanapigana vita vya TikTok. Kwa sababu kwamba alafu nacheka sana. Bwana yuko kwenye Mwezi. Kwa sababu kwamba yale ni mwendo wa chui Vanny Boy Global Way nakojoa mimi. Pia akaja akasema kwamba hii vita ni hatari sana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema mabinti, mna ugomvi gani ili hali wote mmeachwa? Kwamba nyie mna ugomvi gani bwana ili hali wote mmepigwa chini. Wanajua wao wanachogombania. Sijui wanagombania nini msemo wa watu ili hali wao. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma ndo mama mjengo. Anasema Fahyma hajaachwa ndo mama mjengo. Akaja akasema una uthibitisho kwa sababu kwamba Fahyma brandi kubwa sana. Manyampua wanateseka kwa sababu kwamba hao ndo wengine ni matapeli tu. Aki RAYVANNY asisubutu, ni bora kwa Fahyma. Yakaja akasema Paula wewe ndo kiboko yao. Kwa sababu kwamba nyie wote ni mapaparazi tu. Kwa sababu kwamba Team Paula tujuane, gonga like kwenye hii comment. Mwingine akaja akasema kwamba anasema vimalaya laya utavijua tu, vinasema gonga like tujuane. So hii dunia. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Global Way anawapa nini hawa watoto jamani? Eti Paula sasa hivi anamuita Global Way. RAYVANNY Chui Global Way. Sasa kwamba RAYVANNY Chui Global Way anawapa nini hawa watoto jamani? Anawapa kile roho inapenda. Ndio maana watoto wameshindwa kumove on. Mwingine pia akaja akasema kwamba itosha kusema hatuwaogopi tena. Mimi ni Team Paula. Akaja akasema wanaume wameisha nyie, kwamba wanaume wameisha. Akaja akasema kwamba Brianna Tam njoo. Okay, watangaza. Akaja akasema sema kimaumara. Kwa sababu kwamba tuachie Fahyma wetu bwana. Yeye aendelee tu kudanga na mama yake du. Kwa sababu kwamba kwanza vita ingali mbichi hii. Unaona bwana. Mara ya kwanza hili swala la udangaji nataka nilizungumzie kidogo. Mara ya kwanza watu walisema kwamba Paula anadanga sijui nini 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 nini, lakini sasa hivi mama ndo kamponza mtoto. Manake mtoto mara ya kwanza, kwa sababu Paula ndo alisababisha mara ya kwanza kabisa ile mama atukanwe na watu kwamba bwana Paula sijui nini nini kuonekana na RAYVANNY, so Kajala Masanja hana malezi mazuri. Lakini kwa sasa hivi tena mama ndo amesababisha mtoto atukanwe kwamba bwana mtoto ni mdangaji, kafunzwa na mama yake sijui nini nini. Du, mambo ni mazito. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.